Tufuatilie hazina yetu.
Ina gani?
Pete.
Kwenye pete hii wanausikeje?
Nini? Tulia basi. Jini, wapi? Wapi? Tulia sasa. Tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia. Sawa? Unasikia lakini? Eh? Tulia sasa.
Nanikimbia.
Yasababisha vifo. Pete, pete ya kuzimu.
Jamani, wao wao shangazi. Wao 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 jamani shangazi wao. Karibu jamani shangazi wao. Karibu shangazi.
Asante sana.
Jamani umekuja na mgeni. Karibu jamani.
Asante sana.
Karibu mama.
Asante sana.
Karibu. Ngoja niweke mizigo ndani kwanza. Karibuni.
Naidai shilingi ngapi? Ah, fresh mwana. Shukrani.
Jamani shangazi, karibuni chai.
Shangazi. Shikamoo.
Karibuni. Marahaba, karibu.
Asante sana shangazi.
Karibu sana shangazi.
Asante sana.
Ndio mama karibu.
Asante shangazi. Shikamoo shangazi.
Marahaba shangazi, habari za huko? Za safari nzuri, karibu.
Nzuri za
Tupo shangazi.
Asante sana. Tushafika.
Eti. Sawa shangazi. Unajua nimechelewa kuamka, ngoja nikawashe kajiko niwaandalie andalie kachai shangazi.
Sasa shangazi, samahani sijakutambulisha.
Ndio. Ndio shangazi.
Naomba kidogo niweze kukutambulisha ili uweze kumjua mgeni wako ni nani.
Ndio. Ndio shangazi. Ndio shangazi. Sawa shangazi.
Sasa katika pilika pilika zangu za maisha nikakutana na huyu bibie.
Ndio. Ndio, ndio.
Huyu bibie unayemwona hapa anaitwa Mengi.
Ndio.
Ndio yule niliyokuwa nakwambia toka zamani ya kwamba nimeoa.
Ndio.
Sasa nikaona sio vema, sio vizuri kuendelea kukaa huko mjini na huyu mtoto mzuri pasipo wewe shangazi yangu kujua.
Ndio, ndio. Umefanya vizuri shangazi.
Huyu ndo yule niliyokuwa nakwambia kila siku kwenye simu. Kwa huyu ni mke wangu mimi.
Umefanya vizuri sana.
Anaitwa Mengi.
Mama karibu.
Asante shangazi.
Karibu sana shangazi.
Nashukuru.
Karibu sana kwenye familia ya mzee Kinyonga.
Nishakaribia shangazi.
Karibu sana.
Sawa.
Huyu Kinyonga ni jina la baba yangu mimi.
Sawa shangazi.
Karibu sana. Mimi ndio shangazi yake na Kinyonga. Kinyonga ni jina la babu yake na Kinyonga. Yaani ni jina la baba yangu mimi. Karibu sana kwenye familia ya Kinyonga.
Nishafika shangazi.
Jisikie huru.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Jini anaua. Karinguringu, ringurura, karinguringu, yungurura, karinguringu, yungurura, karinguringu, ai! Ringuringu, yungurura, ai! Ringuringu, yungurura, ringuringu, yungurura, ringuringu, yungurura, karinguringu, yungurura, ringuringu, yungurura. Jini anaua, kuku anacheka. Jini ana, ai! Jini anaua. Jini anaua, kuku anacheka. Jini anaua. Jini anaua, kuku anacheka. Ai! Jini anaua. Jini anaua, kuku anacheka. Jini anaua, kuku anacheka. Ai! Jini anaua. Ai! Jini anaua, kuku anacheka. Ai! Ringo ringo. Wewe tena. Mbona unatokea ghafla kama ushuzi?
Yaani leo mkuu, nimekutana na mtu asiyeeleweka.
Ai! Mtu gani huyo?
Kasema hivi, wache kufuatilia mambo ya pete.
Huyu unayemwona hapa ndo yule shangazi niliyokuwa nakwambia toka zamani kwamba nina shangazi yangu mimi ambaye ndo nimebaki naye. Sina ndugu yoyote hapa kijiji kizima hichi unachokiona, sina ndugu zaidi ya huyu. Kwa hiyo huyu ni shangazi yangu mimi, ananipenda sana. Akitoka baba tu huyu anaingia, na ananipenda sana. Nafikiri unamuona.
Karibu sana.
Asante shangazi.
Sasa shangazi.
Nimempenda lakini shangazi.
Yaani mimi nimempenda kabisa. Mradi mmekubaliana, mmependana, mmeendana, mmekubaliana. Ninachowaombea muijenge familia, mzae watoto wema.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Jisikie huru shangazi yangu eti.
Sawa shangazi.
Ndio. Sasa shangazi, mimi niende nikawaandalie kachai huko.
Kisha
Tujafanikisha mtoto wa Malkia.
Kwa nini hamjafanikisha?
Ni kweli mtoto wa Malkia, ni kwa sababu kuna mganga anaifuatilia hiyo pete.